Kuna baadhi ya wanachuoni wanasema hadithi hii bwana hapana, hii hapana, kama Imamu Ibnul Jauzi. Lakini Imamu Nasai anayekubali na Imamu Tirmidhi anasema ni hadithi hasan na wengineo. Hadithi hii imepokewa na sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Sahaba Ibn Abbas anasema anna rajulan jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu huyu akamwambia Rasulullah, inna mraati la taruddu yada lamisin. Katika riwaya inna mraati la tadau au la tamna'u yada lamisin, mke wangu mimi harejeshi mkono wa mtu yoyote yule aliyemgusa. Yani ukimgusa mke wake harejeshi huo mkono. La taruddu yada lamisin. Sasa hapa maulama wanaangalia nini maana ya hadithi hii kwamba la taruddu yada lamisin, harejeshi mkono wa mtu aliyemgusa. Ndugu zangu, kuna kauli mbili za wanachuoni. Ya kwanza, anna maanahu alfujur, kwamba mke huyu ni mtu muovu, alikuwa mtu muovu. Wa annaha la tamna'u man yuridu minha alfahisha, hawezi kumkatalia mtu anayetaka kufanya uovu na yeye. Kwa ndio maana la tarudi yada lamisi. Na kauli hii ndugu zangu wameiafiki kina Abu Ubaid wal Khallalu wan Nasai wa Ibn al-A'rabi wal Khattabi. Lakini kauli ya pili ni kwamba annaha tubadhiru bimali zawjiha, anafanya israfu kwa mali ya mumewe. Wala tamnau ahadan talaba minha shay'an minhu, na wala akija mtu pale nyumbani mathalan akitaka kitu cha mumewe, huyu mama hamkatazi. Nimekuja anasema unipe 20,000, mama anaingia ndani anatoa. Amesema si kitu fulani pale, anaingia ndani mama anatoa. Manake la tarudi yada lamisin, kwa maana anayekuja kuomba mambo ya kheri yoyote yale, huyu mama hamkatalii. Ndio maana la tarudi yada lamisin. Ndugu zangu, kauli ile ya kwanza kwa mwanamke ni muovu, wanachuoni wengi wameikataa. Wakasema Mtume hawezi kutoa majibu tukayataja baadaye hapa kwa mwanamke ambaye alikuwa alfajira ni muovu. Angetoa jibu la moja kwa moja, lakini asingekuwa na jibu fulani, kwa sababu hayo ni mas'alatul qadhfi, ni ya kumsingizia mkewe zinaa. Mtume alijibu hivi alipomwambia bwana mke wangu la taruddu yada lamisin, akamwambia gharibha. Katika riwaya taliqha, muache. Gharibha manake kuwa naye mbali, taliqha manake muache, huyu achana naye, nini kwamba ujisumbue. Mke mwenyewe kila mtu anakuja kumgusa arudishi mkono, taliqha. Mtume akamwambia yule bwana, akamwambia inni la uhibbuha ya Rasulullah, mimi nampenda mno huyo mke wangu, nampenda sana. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akaja kwako kutaka fatwa, usione kwamba hampendi mkewe au hampendi mumewe, wewe ukatoa tu, bali anampenda. Sasa alipomwambia bwana inni la uhibbuha, na katika aya nyingine akajibu tofauti, akasema kwamba akhafu an tatba'aha nafsi, naogopea nafsi yangu kuwa itamfuatilia fuatilia. Najua kuna baadhi ya watu wakiacha anatajibisu hapa mbavuni, anatembea kila anayemwona anatembea na mke wake, basi anataka kummaliza mke wake. Anapokwenda basi naye anamvizia vizia, anamwangalia angalia, katembea na nani, kafanyaje hivi na hivi. Tatbauha nafsi, kwamba huyu mke hata kama nikimwacha, yani namna ninavyompenda, nafsi yangu itakuwa inateseka mno. Mtume akamwambia idhan faamsikaha, basi kama ni hivyo endelea kukaa naye, fastamti biha, katika riwaya endelea kustarehe naye. Akumwambia kwamba amuache tena, amwambia basi kama ni hivyo endelea kukaa naye.
Kwa hiyo jawabu hili la Mtume salama kumwambia huyu bwana kwamba aendelee kuishi naye ni ishara kwamba huyu mwanamke hakuwa alfahisha, hakuwa alfasika, hakuwa muovu. Bali wanasema wanachuoni kwamba kauli ambayo itakuwa ina tafsiri nzuri zaidi katika hili ni kwamba yule mwanamke alikuwa ni sahlatul akhlaq, tabia zake ilikuwa ni simple simple sana, na ilikuwa la tabtaid anir rijali alabaid, hajiweki mbali sana na wanaume kando wanaweza kumuoa. Ni mwanamke ambaye alikuwa yuko na wanaume, anakiona sehemu na wanaume ndio anaitaka hiyo sehemu, salamu alaikum, alaikum salamu, vipi mambo, poa, nini, niko fresh tu, sijui wewe. Yani kuna wanawake wa namna hiyo, ukiona anasalimia na jamaa mwingine unaweza ukashtuka, ah, mke wangu yuko poa, amba niko bomba tu na nini, na jamaa ambaye anaweza akamuoa. Yani kuna wanawake na tabia hizo. Anasema ahlul ilmi, hizi tabia si kwa wanawake tu, bali mpaka kuna wanaume wengine ni hivyo hivyo. Ukimwona discussion zake, katika message zake, katika maongezi yake, utafikiri kwamba ni rajulun fahish au imra'atun fahisha, utafikiri ni muovu, lakini kumbe wala hayo mambo hana ya zinaa, hana mambo kama hayo. Kwa hiyo wengi tunateseka kwa sababu ya kuacha kwa vupu, kuacha kwa ghafla, kwa sababu ya mishtuko ya message. Sasa hadithi hii huona kwetu sisi ikawa angalau itatupa faraja. Usimwache mkeo kwa sababu ya message. Si lazima kumwacha mke kwa kuwa umeona message kwamba bana na njoo tena pale pajana. Hii si message ya kumwacha mke. Nimependa sana ile, wewe wajua ni nini? Sasa mtu anakurupuka anamwacha mkewe, alafu sasa kinachofuata hapo, talaka ya kwanza imeisha, ya pili imeisha, labda hiyo ni ya tatu. Sasa anaanza kuteseka. Mwingine anaishi naye katika nyumba hiyo miaka na miaka, hawaja yani washaachana, lakini wanaishi pamoja kwa zinaa, wanaziniana, zina kuna mbele, watoto wanapatikana. Sasa laiti hawa watu wangevumilia. Wakaja kwenye hadithi ya Ibn Abbas, akaona ile message iliyosema nimeipenda ile ya jana, ubaya wake na zinaa aliyokuwa anaifanya na kupata watoto pia wakati mwingine, ubaya wake, ipi ambayo ina ubaya mkubwa zaidi katika vitu viwili hivi? Kwa mtu aangalie, ndugu zangu, haya mambo si mambo ya maskhara. Umeoa kwa gharama kubwa, isije ikatokea kitu kidogo tu ukaanza kuruka katika kuacha, kwa sababu kuacha ni jambo ambalo lina process. Katika aya ambayo Allah amezungumzia masala ya kuwa na kawama kwa wanaume, kuwa na uongozi, pia amezungumzia kama mke wako utamuona kwamba ameshaanza sasa tabia ambazo sio nzuri, nini ufanye? Kama ulivyochukua fursa ya kutafuta mke mzuri mwenye maadili au mwenye nasaba nzuri au mwenye, basi katika kuacha pia kuna process za kufanya. Allah anatuambia kwenye Qur'ani kwamba ikitokea umekuwa na wasiwasi au na hofu kwa yule mke wako, yule ashakuwa na tabia zile ambazo ni za kukupinga wewe, anatuambia njia ya kwanza, fa'idhuhunna, kwanza wapeni mawaidha. Hiyo ndio njia ya kwanza. Je, hiyo njia umeifanya? Umeifanya njia hiyo au umekurupuka tu? Njia ya pili, wahajruhunna fil madaji, wahameni katika malazi. Na hapa nataka nisome maneno ya Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika kuwahama katika malazi. Anasema Ibn Kathir, naye amenukuu kauli ya Ibn Abbas Kwamba alhijran au alhujran huwa.